Ndugu zangu katika Bwana, ninawasalimu na kuwatakia baraka tele kwa Bwana, amani, ushindi, kuinuliwa tena zaidi katika maisha yenu na kumtafuta Bwana kwa bidii sana maadamu anapatikana. Siku ya leo tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka wa 2024, nimejisikia kutoa neno fupi ya kukuhimiza Mkristo, ya kuhimiza watu wote na pia ya kuwakumbusha. Mwaka uliopita wala siku zilizopita nilipewa neema ya kusoma kitabu cha Muhubiri, Ecclesiastes. Nilisoma kitabu cha Muhubiri na nikakimaliza. Yaani mambo mengi yako ndani na nilisikia yakinigusa, yakinipenya, yakinipenya, yakinipenya. Nilipofika katika kitabu cha Muhubiri sura ya 3 kwanza, nilifikiri mengi sana ambayo inaambia watu kila kitu kina wakati wake. Chochote tunachopata hapa chini ya jua kina wakati wake. Kila kitu chini ya jua kina wakati wake. Na hakuna kitu kipya hapa duniani. Binye tuko tunaona bilikuwaka zamani, binye tunapitiaka bengine balipitiaka zamani. Yaani hakuna jambo kipya na kila kitu kinafika kina wakati wake. Nikasoma kitabu hicho cha Muhubiri sura 11, sura ya kenda kushuka. Nikasikia pia yale maneno yananipenya, yananigusa. Muhubiri anaandika anasema, ewe kijana, ufurahie ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako. Yaani ufanye kila kitu kenye unafanya, kenye unataka. Ufanye kila kusudi yenye unafanya, uende kwa utaenda, ufanye hivi, maanake ujipe raha, tuseme yenye unataka. Lakini ujue ya kuwa katika hayo yote, kwa ajili ya hayo yote unayoyafanya, Mungu atakuleta hukumuni. Usisahau kila kitu na wakati wake. Kuna wakati wa kucheza, wa kufanya unalolitaka, na kuna wakati wa kuletwa, wa kuitwa hukumuni. Jambo hilo likanigusa tena, likanikumbusha tena mengi. Nikasoma kitabu cha Muhubiri sura 12. Sura 12, yaani nikasikia ninaguswa, nikasikia machozi, nikasikia nakumbuka mengi. Oh, jameni, tutafakari haya hiyo. Tutafakari maneno ya Mungu, tutafakari neno la Mungu. Ima siku niko nasoma Biblia, najitahidi kusoma na kurekodi, nafunuliwa mengi sana. Muhubiri 12 inasema ya kuwa mkumbuke muumba wako. Jameni, mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya, kabla hazijakaribia siku utakayosema oh, sina furaha katika haya, nini hii niko napitia. Nikasikia na tafakari sana. Kumbuka muumba wako. Tukisoma tutaelewa zaidi, tutasoma tutaelewa zaidi. Wanaonesha kumbuka muumba wako wakati hii ngali hivi, wakati hivi ngali hivi, wakati hivi ngali hivi. Na mimi nakushauri na kuhimiza na kuonya na kuambia ndugu yangu, mkumbuke muumba wako. Tukumbuke aliyetuumba, tumtumikie aliyetuumba, tusemezane na aliyetuumba, tumkaribie na aliyetuumba kabla haijakuwa trop tard, kabla haijakuwa mwisho, kabla hujaanza kulalamika sina furaha. Kama vile naambiaka bandugu, kama vile ninavyosema kila wakati, natumika ndani ya Kinganga na ninaenda ngambo na ngambo, mara katika maprovince ngambo na ngambo, sijui province wanasema nini, katika wilaya ngambo na ngambo. Nimeona mengi, nimefunuliwa mengi, na mara ninapoona watu wanaokomaa wazee, jinsi walivyokuwa watu wakubwa, Walivyo wamoja walikuwa wabankie, watu wa kutumika kwenye bank, wengine watu wakubwa sana, wanganga, wa docteur, maanake watu fulani fulani. Lakini wanafika, inakuwa kipindi wanakuwa kama vile watoto, wanakuwa kama vile watoto. Wamoja hata wanaweza wakaenda kwenye choo kubwa na wanakula ile choo kubwa. Wamoja wanaweza enda katika choo ndogo, wanachezea ndani, wanaona ni maji, wanafanya venye wanataka. Wamoja unaweza ukamwambia hii kitu sai, atakurudilia hiyo mara 10. Ulimwambia hiyo sai, uko unamwambia hii kitu anairudilia, aseme hivi, uko na watoto ngapi? Batano. Tena uko na watoto ngapi? Kila saa mpaka unachoka. Yaani hawajui tena wanalolifanya, hawajui nini inayoendelea. Unamuuliza mume wake iko pale, unamuuliza ni nani ule, sisi mjui. Mtoto batoto yake banani hapa si bajui. Hajui tena ni batoto yake, hajui tena mume wake. Maki mambo mengi ambayo siwezi weza nikaeleza. Mara naikala nasema Mungu wangu, hawa walikuwa na akili kama sisi, walikuwa na mali, walikuwa na vyote, lakini leo tukienda sasa kwenye makaburi tusiseme. Nilipoenda kwenye makaburi ngambo na mara nimetembea kwenye makaburi, nimeona maajabu. Unaangalia picha unasema mbona huyu bandugu, mimi ni nani? Mbona simpite hata kitu? Ona kidada kizuri, ona kimama kizuri, ona huyu baba amezaliwa hivi, amekufa hivi, hakumaliza hata petetre venye angepasha kufanya. Angetamani petetre tena arudie aishi katika dunia, afanye tena zaidi juu ya muumba wake, lakini imekuwa mwisho. Maandiko inasema mkumbuke muumba wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Pale wanasema kabla waimbaji kama wanashindwa kuimba, kabla wasagaji wanashindwa kusaga, maandiko yanasema panzi, panzi, panzi ni kakidudu, kidudu kidogo. Banasema panzi inaweza ikakuwa nguvu, nguvu kuibeba. Maka unafika unasema hii panzi haipeze, haina hata kilo. Wakati ambapo unabebwa kumakaburi, fasi yako ya mwisho, wakati ambapo unakufa, kumbuka muumba wako kabla haujakufa. Yesu we. Kumbuka muumba wako kabla haujazikwa, maana hautarudia tena makao yako ya milele. Unaenda pana ripoti mbele za Mungu. Kumbuka muumba wako ungali na akili, ungali na ufahamu wako. Kuna wakati kwa kila kitu. Wakati huu ni wakati wa kumkumbuka muumba, wakati wa kumtafuta Bwana maadamu anapatikana. Oh. Mtafuteni Bwana maadamu bado anapatikana, muiteni. Tutafuteni Bwana, tumtumikie Mungu tungali hai, tungali na nguvu, tungali na afya, tungali tunaweza amuka, tunaenda tunarudi, tungali tunaweza tikisika, tungali tunaweza fanya, tungali wazima. Hatuko katika vitanda vya hospitali. Tusingoe wakati tulishakuwa mkitanda ya hospitali, tusingoe wakati tulishagonjwa kisha ndio tuanze sema tutatengeneza maisha yetu. Kuna mambo, niko nasoma mambo, kuna vitu vya ghafla, kuna vifo vya ghafla, kuna mambo ya ghafla ambayo inaweza kutokea ambayo hauna muda wa kujitayarisha. Tengeneza maisha yako mudani huu, karibu sasa kanisa litanyakuliwa. Nimesikia nikuhimize katika jambo hilo. Mama yangu, dada yangu, kaka yangu, baba yangu, ndugu yangu, walio mbali na karibu, tafadhali kila mtu ajipime.
Kila mtu ajioji, niko je na Kristo? Ninaendelea je na Kristo? Kristo akifika leo, Kristo akikuja leo, nitakuwa wapi? Je, niko tayari? Natengeneza maisha yangu kwa Bwana. Natengeneza maisha yangu kwa Bwana, ili Yesu akija anikute tayari. Ili Yesu akija anikute tayari. Amen. Mungu akubariki. Asante kwa kusikiliza ujumbe huu na kuhimiza wengine pia. Siku zetu zapita mbio, muda unapita mbio, dunia inapita, dunia inabadilika, imekuwa giza. Siku za miaka yetu ni kidogo za kuishi hapa duniani. Tuandae maisha yetu ya milele, mahali ambapo tutakuwa milele. Jiulize, utakuwa wapi milele? Ni muda wa kuita Kristo. Mungu akubariki. Amen. Tuwasafiri duniani, tulikuja mikono wazi, vitu vyote tulikuta duniani vitabaki duniani. Elimu yako hutaiacha, cheo chako hutakiacha, mali yako hutaiacha, mwili huu hutabakia. Tulikuja duniani bila kitu, tutarudi mikono wazi. Ndugu yangu, linde imani yako wewe, ondoa roho yako kwa mambo ya dunia. Dunia na mambo yake yatapita, tutarudi mikono wazi. Tokozanga maboko pamba. Haleluya, Yesu tusaidie.
Ee kijana, ufurahie ujana wako, na moyo wako ukufurahishe kwa siku za ujana wako, na utembee kwa njia za moyo wako na mbele ya macho yako. Lakini ujue ya kwamba kwa ajili ya maneno haya yote Mungu atakuleta katika hukumu. Kwa hivi ondosha huzuni moyoni mwako na ondosha ubaya mwilini mwako, kwa maana ujana na usitawi wa uzima ni wa bure. Kitabu cha Muhubiri sura ya 12. Kumbuka vile vile Muumba wako kwa siku za ujana wako, wakati hazijakuja bado siku zilizo mbaya, wala haijakaribia miaka wakati utakaposema, sina furaha ndani yao, au wakati jua na nuru na mwezi na nyota hazijatiwa giza, na mawingu hayajarudi nyuma ya mvua. Kwa siku wakati walinzi nyumba watakapotetemeka, na watu wa nguvu watakapojiinama, na wanawake wa kusaga watakapokoma, kwa sababu wao ni wachache, nao wanaoangalia toka dirisha watatiwa giza. Na milango itafungwa njiani, wakati sauti ya kusaga ni ndogo, na mtu atashituka kwa sauti ya ndege, na binti zote za kuimba watapunguzwa. Ndiyo, wataogopa kilicho juu na maogopesho njiani, na mlozi utatoa maua, na panzi atakuwa mzigo, na hamu haina nguvu tena.
Kwa sababu mtu anakwenda kwa nyumba yake ya milele na waombolezi wanazunguka njiani, wakati kamba ya fedha isija katika bado, wala bakuli la dhahabu kuvunjika, au mtungi kuvunjika kwa kisima, au gurudumu kuvunjika kwa birika. Na mavumbi yanarudi kwa nchi kama yalivyokuwa, na roho inarudi kwa Mungu ambaye aliitoa. Yote ni ya bure kabisa. Muhubiri anasema mambo yote ni ya bure. Na tena kwa sababu Muhubiri alikuwa na hekima, aliendelea kufundisha watu maarifa. Ndiyo, alifikiri na kutafuta na kutengeneza mezali nyingi. Muhubiri alipima kupata maneno ya kupendeza na yale yaliyoandikwa kwa haki, maneno ya kweli. Maneno ya wenye hekima ni kama fimbo za kuongoza ng'ombe, na kama misumari inayofungwa sana ni maneno ya wakubwa wa makusanyiko yaliyotoka kwa mchungaji mmoja. Na zaidi ya maneno haya, mwana wangu, kubali maonyo. Hakuna mwisho katika kufanya vitabu vingi, na kusoma sana ni kuchoka kwa mwili. Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha kusikiwa. Ogopa Mungu na shika amri zake, maana maneno haya ni yote inayofaa mtu kufanya.
Kwa maana Mungu ataleta kila kazi hukumuni,
pamoja na kila neno la siri, kama likiwa jema au kama likiwa baya. Amen.